Ni familia ambayo mama alipata ujauzito lakini akajifungua salama tu, lakini baada ya hapo tumbo halikurudi kama ambavyo watu wengine wakijifungua matumbo huwa yanarudi. Badala yake tumbo lilizidi kuwa kubwa, lakini mpaka hii leo ambapo tunaifikia familia hii, chanzo bado hakijajulikana ni nini hasa ambacho kinamsumbua mama huyu. Naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera ni Anton Kamonga. Karibu sana.
Hapa nilipo ni mgonjwa na ugonjwa wangu unanisumbua zaidi ya miezi 6 sasa hivi. Chanzo cha ugonjwa huu ni baada ya kujifungua. Nilivyojifungua ndio chanzo cha ugonjwa huu. Yaani nilivyojifungua tumbo halijarudi mpaka sasa hivi. Nimeweza Temeke, nimeweza Muhimbili, mpaka sasa hivi hakuna mafanikio yoyote. Hapa nilipo nasikia maumivu makali, naumwa. Ndugu Watanzania wenzangu wataweza kunisaidia kuhusu msaada wa matibabu. Mtu ataweza kujitolea na kwa msaada wake anisaidie ili niweze kunyanyuka, niweze kupona, nifanye kazi zangu kama kawaida. Naomba Watanzania wenzangu mwenye moyo wake aanze kujitolea. Kutoa ni moyo, si utajiri. Nawaomba ndugu zangu wa Tanzania.
Labda huyo mtoto ambaye umejifungua ni mtoto wako wangapi?
Huyo mtoto nimejifungua mtoto wangu wa 4.
Ambaye ulijifungua lini?
Nimejifungua tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2019.
Kabla hujaenda kujifungua, kuna mabadiliko yoyote au kuna maumivu yoyote ambayo ulikuwa ukiyasikia ukilinganisha na wale watoto wengine ambao ulikuwa nao wakati wa ujauzito?
Hamna, kabla sijaenda kujifungua sisi chochote, ila tu mwishoni mwishoni huko nilisikia kama kuna utofauti fulani, lakini mwanzo wa mimba mpaka mwisho wa mimba hakuna.
Ni utofauti gani ambao ulikuwa ukiusikia ambao ukaona kama ni tofauti ukilinganisha na wale wengine?
Nilisikia tumbo ni zito, alafu isitoshe mtoto saa nyingine alikopo hachezi kama hamna mtoto.
Na ulijifungua kwa njia ya kawaida au operation?
Nilifungua tu kwa njia ya kawaida.
Baada ya kujifungua sasa, ni kitu gani ambacho kilionekana hakiko sawa mpaka ukatolewa kwenye hospitali?
Fungua kitambaa kikaonekana kuna saa tumbo lilivyokuwa limezidi lile halijarudi. Madaktari ndio kwa wasiwasi, wakaniambia kuna tatizo gani? Nikamwambia sina tatizo. Wakaniambia una mapacha, nikamwambia tena sina mapacha. Akaniambia una mapacha, una ultrasound ulizopiga wakati wa mimba? Nikamwambia ultrasound nimepiga tu juzi kutoka kliniki. Wakaniambia nilete. Ndio mamangu kazichukua kawapa, kuzisoma, kuta hamna tatizo, akasema basi hapa sisi huduma hii hatuna, msaada mkubwa hakuna. Zaidi hapa tuta Mbezi tupeleke Temeke kwenye matibabu zaidi na katika uchunguzi. Kwa hiyo walinipeleka Temeke usiku ule ule, nikapokelewa, nikakaa kama wiki 2 bila mafanikio yote, bila matibabu, napima tu matibabu, hakuna chochote, hakuna chochote. Ndio hivyo nikahamishwa Muhimbili ili kwa uchunguzi zaidi.
Ni muda gani hasa ulipita baada ya kujifungua mpaka hali ikapelekea manesi au madaktari kuwa na wasiwasi wa hiyo sehemu ambayo umejifungua?
Yaani muda ule ule tu nilipomaliza kujifungua. Muda ule ule tu alipomaliza kuishia yule mtoto na vitu vya mtoto vile vyote, ndio muda ule ule tumbo tena halijarudi.
Sawa, na baada ya kwenda Muhimbili sasa, wao jibu la madaktari lilikuwaje? Wakasema tatizo ni nini ambalo linakusumbua mpaka sasa hivi?
Jibu la daktari mpaka sasa hivi hatujaelewa, kwa sababu Vipimo vyenyewe vinakosea, vinaonyesha tofauti. Nimepima katika CT scan, wameonyesha ini langu linafanyaje, lina kovu. Kwenye ultrasound kule wameonyesha ini langu limesogea. Kwa hiyo mpaka sasa hivi uchunguzi ambao umekamilika hakuna. Hajui chanzo ni nini, ini lina kovu au limesogea. Kwa hiyo nimepima vipimo vyote ambavyo vinahusika kupima katika mwili wangu, ambavyo vile vipimo vya ini. Nimepima vyote, nimemaliza, lakini jibu bado. Hivyo hapa vipimo vile madokta wenyewe wasema labda vipimo katika upimaji vilikosewa. Kwa hiyo naweza tena upya kupima vile vipimo. Na vile vipimo ni gharama, kimoja labda kuanzia 300,000 kama hiyo CT scan. Hela ndogo labda 50,000 kipimo kimoja, lakini kuanzia 100,000, laki, 300,000. Kwa hiyo tena uwezo huo wa kupima vipimo tena upya, uwezo huo sina. Na mpaka sasa hivi niko nyumbani, sina hela matibabu na sina hata bima. Tanzania yote mwenye moyo wake, mwenye nia ataweza kunisaidia kuhusu matibabu, labda bima ya matibabu, niko tayari.
Mtazamaji wa Global TV, Mwenyezi Mungu hawezi kukupa jaribu ambalo halina mlango wa kutokea. Kama ambavyo umetoka kumsikia Amina Mohamed, tatizo, shida, kero, mitihani ya maisha ambayo anayapitia, lakini kwa sasa hivi imebidi arudi nyumbani, nyumbani kwa baba yake ambapo yupo yeye pamoja na familia yake, nikimaanisha watoto wote wanne ambao Mwenyezi Mungu amemjalia pamoja na mume wake, kwa ajili ya kuuguzwa zaidi. Tukaona tuzungumze na baba mzazi ili yeye atueleze hasa yeye kama baba ana nini cha kusema. Na labda siku hiyo Amina alipokuwa anapata hili tatizo ilikuwaje, labda ukituelezea kwa ufupi.
Chanzo ni ujauzito, na ulifika muda wakajifungua, wakaenda kuna hospitali moja inaitwa Mbande, Mbagala inaitwa, kuna Mbagala Mbande kule. Pofika pale ajifungua salama, lakini baada ya kujifungua tumbo alikurudi katika hali yake ya kawaida, likabakia kama vile kuna mtoto mwingine. Wajaribu kupiga picha sije nini, lakini ikawa kwamba hakuna mtoto mwingine. Tatizo ndio likaanzia pale. Wauguzi wa zamu walikuwepo kwa muda huo, ikabidi wapige simu Temeke hospitali ya wilaya, kaja ambulance pale, wakamchukua mgonjwa wakaenda naye Temeke. Muda huo sasa, kwenye muda saa saba kasoro ndio napata simu kutoka kwa mume wake usiku.
Usiku.
Ambia baba, mke wangu amejifungua, lakini hata hivi kuna tatizo, na hivi sasa nimepigiwa simu hapa kwamba anapelekwa Temeke. Basi kalala, asubuhi yake tulifuatilia Temeke, kweli tukamkuta kule Amina kweli amejifungua, lakini hali ya tumbo liko vile vile kama vile bado hajajifungua. Temeke alikaa pale kwa muda kama wiki mbili. Temeke, madaktari wa Temeke wakaamua kumrifai kwenda Muhimbili. Alipofika Muhimbili na kwenyewe kule amekaa kama wiki 3 au 4, kama mwezi hivi. Baada ya kufanya vipimo vyote, ultrasound, x-ray nini, lakini bado ikawa jawabu halikupatikana. Tiba haiwezi kufanyika tiba bila kupata tatizo ni nini, mgonjwa ana tatizo gani, si ndivyo inavyokwenda? Lakini tatizo la mgonjwa mpaka hivi tunavyozungumza bado madaktari hawajatoa maelezo kwamba nini kinachomuumiza mwanangu. Kwa mpaka sasa hivi tuko kama kisiwani, ufumbuzi haujapatikana mpaka hivi leo. Kwa maana hiyo, mpaka kufikia hatua hii ya sasa nimeshahangaika sana, kwa sababu mtu unapouguliwa basi hapo naambiwa hivi, hapo naambiwa hivi, hapo naambiwa. Nimeshakwenda Njombe kwa taarifa ya bwana mmoja alinielekeza kwamba kule Njombe kuna hospitali moja Mission ipo maeneo ya Ikonda. Kweli niliondoka hapa tarehe 19 mwezi wa 11 nikaenda kule. Baada ya kwenda kule ilikaa kama wiki mbili, lakini tulipata huduma kidogo, lakini sio huduma ile ya kuponyesha, isipokuwa ya kupunguza tu ule uvimbe. Walimtoa maji kama lita 10.
Baada hapo maji lita 10 kwenye ile tumbo likawa limenywea kidogo.
Yaani maji haya, maji lita 10.
Nikapewa discharge, karudi hapa nyumbani. Tulirudi hapa siku ya tarehe 31 mwezi wa 11. Nimefika hapa tumekaa mpaka hivi sasa, ile hali ikawa imerudi tena ile ya uvimbe. Na sasa hivi ndo kama hivi mlivyomuona. Sasa baada ya kutoka kule Njombe, kwa sababu tulikuwa tunaandikiwa kliniki ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 12. Tulikwenda kule kliniki tarehe 4 mwezi wa 12.
Huko huko Njombe.
Hapana, Muhimbili sasa.
Muhimbili.
Na kule tulirudishwa kwa ajili ya hiyo kliniki. Tarehe 4 kaenda pale Muhimbili kwa nini ahadi ya nani ya kliniki yake. Lakini hata hivyo baada ya kufika Muhimbili bado tiba haikupatikana. Kwa sababu wao walitegemea kwamba wakate kile kinyama kwenye ini, kwa sababu mara wanasema ini lina matatizo, mara walitoa kinyama kwenye ini, kaenda maabara, lakini jibu mpaka sasa hivi haijapatikana.
Kwa kifupi, changamoto ni nyingi sana kuhusiana na huyo mtoto toka alipozaliwa. Kwanza, changamoto ya kwanza ni jinsi gani mtoto unavyomlea, chakula, maziwa. Maziwa ni ghali sana kwa sababu mtoto anakula ile kopo moja ndani ya siku 3 tu, kopo inakuwa limeshaisha. Umeona? Sasa changamoto ninazozipata kutokana na kipato changu ni cha chini sana. Kwa hiyo nahangaika huku na kule, umeona, nikipata nanunua ndani ya siku 3, maana yake kopo inakuwa limeshaisha. Umeona, ndio changamoto ninayoipata ya kwanza kwa mtoto. Vile vile changamoto ya pili ni kutokana na mama yake mzazi anaumwa, sawa, anahitaji tiba. Umeona, gharama ni za juu sana. Umeona, kwa kifupi nimehangaika huku na huku, lakini imefikia kipindi sasa nimeshindwa. Kwa hiyo nahitaji msaada kwa nyinyi Watanzania wenye moyo wa kutoa waweze kunisaidia ili niweze kumhangaikia mama watoto wangu.
Kwa sasa hivi unajishughulisha na nini ambacho kinakupatia kipato cha kuendesha familia ikiwa katika matatizo haya?
Kwa sasa hivi sina kazi maalum, ni mjasiriamali wa kawaida, sina ofisi. Yaani mimi ni machinga barabarani. Umeona, na biashara zangu ndogo ndogo ambazo zinanitafutia kipato cha kula, ila hazikizi mahitaji kutokana na changamoto nilionao ya huyu mgonjwa. Umeona, hazikizi mahitaji ya kuweza kumtimizia mgonjwa.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.